Hii biashara yenye tunauza manguo, hii corona imetu affect. Cause saa hii hakuna macustomer, wenye wanakuja ni wawili watatu.
Shuttle zetu zinaitwa Meru Deluxe. Tuna operate between Meru na Nairobi na gari zinafanya office to office, yezi bebana mziani. So currently we are undergoing a very serious problem because hizo gari zote ziko parking.
Kulingana na maoni yangu mwenyewe, mimi naona barabara zimeanza kuonekana, usafi iko, General Badi anafanya kazi kuliko hapo nyuma. Unajua wakati wa Sonko uliona barabara zilikuwanga tu chafu, hata wakifanya repair wanatumia sio, walikuwa wanatumia lami gani, inawekwa leo, kesho nayo inaanza kutoka.
Ndio difference ya Badi na Sonko. Na tangu government change kumeendelea endelea kiasi. Kama kwetu Doni ile na walikuwa wanafyeka nyasi, nyasi kwa zimegrow sana. So angalau wamejifyeka, kumekuwa kusafi, wamesafisha hizi nini mitaro za maji, walitoa hizo matakataka. Ndio barabara umeona watu hapa town. Kule barabara ni mbaya, hawajatengeneza kusema kweli. So pia wanafaa wafike pia huko, waache tu hapa.
So nowadays, I'm happy to this government for birds, and I love them so much.
Mimi yale masaibu ambayo nakutana nayo hii wakati mkubwa wetu huyu alisema watu wakuwe kwa nyumba by saa 1. Nilitoka hapa ni kama masaa imebaki kama 20 minutes ndio nifike kwangu, lakini nilipatana na askari Westerns, walinigonga rungu, wakapasua side mirror ya pikipiki yangu, wakanigonga na wakanikula shilingi 500. Naomba serikali iangalie jambo, kwa sababu kama sisi wanyonge tunaumia hapa.